Muona, ninajua ule ni askari, na ndiposa tumeweka mpaka tukaweka mpaka namba za askari iwe hapa na jina yake, ili kuwa kama tunaweza kutofautisha mkora na mwizi na nani na polisi. Haiwezekani iwe kama huyu ni polisi, wewe ni polisi na umevaa nguo za raia na unataka ubebe huko barabarani bunduki AK47 uende upige watu marisasi, alafu kisha baadaye useme ati niko na kadi kwa mfuko, kitambulisho ya kuonyesha mimi, hii kitambulisho yangu ni kuonyesha mimi ni polisi. That's total nonsense. Kama wewe ni askari na unajiamini wewe ni askari, vaa uniform yako, weka namba yako hapa, hiyo tunajua wewe ni namba fulani na wewe unaitwa fulani. Kama itawezekana, iwezekana jina yako inaandikwa hapo Nicholas Kimanzi, na mimi namba yangu ni hii ya polisi, ili niwe naelewa. Hata hakuna haja kuwa kama kila wakati nashindwa kunielezea mimi ni polisi. Ukikuja naye na naona uko na kilauni ambayo ni utumishi kwa wote, mimi naweza elewa kwamba wewe ni ya polisi, na unapofanya jambo uelewe kwamba tuna katiba katika Bill of Rights, ndugu zanguni, inasema kwamba tunastahili kuwa kwamba una haki ya ukiangalia kuanzia article 19 chapter 4 article 19 mpaka 56, kuna freedom ya kutembea, kuna freedom ya kukutana, kuna freedom ya kuongea, kuna hata ya kuexpress mambo zako, kama vile huyu jamaa ambaye mliua pale hapo Central, kusema haki yako. Nimesema, nimesikia ni kama wewe bwana ndio umeua watu, kwani makosa iko wapi? Kama wewe ni mwizi, nakwambia wewe, nimesikia wewe ni mwizi, makosa iko wapi? Unastahili kujitetea, uniambia hapana, mimi sio, mimi si mwizi, nianzie hapo. Lakini huwezi kuniambia ati kwa sababu nimesema wewe ni mwizi, ni lazima unitumie watu waje waniue, wanibebe mpaka Karura Forest, waende wanikanyange, alafu hiyo story nyingine, oh, shika huyu, shika ule, alafu wacha tutafanya investigation. Unafanya investigation kitu ambayo inajulikana. Unafanya investigation kitu ambayo inajulikana. Una expect nyinyi wenyewe kama polisi si wajinga, si ujinga ambaye mko naye. Polisi wote wa Kenya ni 120,000. Kusema hilo kweli, nyinyi ni wengi kuliko sisi ambaye tuko 50 million. Wewe ukifikiria na akili zako. Tukisema leo tuonana nyinyi, tokeni na hiyo mabunduki yote na sisi tutoke. Mtawezana na sisi? Kusema hilo kweli. Tupeane heshima. Nyinyi ni watu wazima, tumieni bongo. Hata kama muna akili, tumieni macho. Tunajua nyinyi wengi wao hamna akili. Kwa sababu kama mngekuwa na akili, mngekuwa mnatumia brutality. Hii ni mambo ambayo brutal, hiyo brutality ni kitu ambayo ilikuwa inatumiwa na enzi ya ukoloni. Na nyinyi sasa hivi mnataka kutumia karne ya 21, 21st century, mnataka kutumia brutality. Surely, ya akili yenu ni mzuri. Alafu nataka nikupatie heshima, nakupatie heshima aje? Sasa hii, believe me or not, nikiona polisi na niona waizi wa bunduki pale, nakimbia nikielekea kwa waizi wa bunduki, kwa sababu najua watanitoa koti, waninyang'anye simu na pesa na wanawachana mimi. Lakini polisi wataenda kunikonganisha na ukuta waniue. Sasa what kind of government is that one? Surely. Alafu the president of the country anataka kusupport. IG anataka kusupport. Surely. Ni nini, ni kwa nini ambao unaweka kilauni imeandikwa utumishi kwa wote? Utumishi ni kunyanyasa watu. Hebu wewe askari wa Kenya wa polisi, jiulize kama ni ndugu yako ambaye alifanyiwa kama huyu ndugu yako huyu bwana ambaye alifanyiwa kama hiyo bwana Ojwang vile alifanyiwa, wewe unaweza kufurahia? Hebu assume wewe mwenyewe kama wewe umezaliwa na babako kwa Mansolo, alafu wawe hiyo style ambayo huyu aliuawa, wewe unaweza furahia? Alafu unataka tu hiyo mambo ati tuachane naye, tuseme wachaneni na hiyo, tutachunguza tu. Mama mako unafikiria kwamba sisi ni wajinga?
Some of the individuals do say that the issue is political. What can you say about that? Is it truly political?
Sasa sikiza nimwambie, hakuna kitu kama inaitwa politics. Saa hii ukichapa mke wako kofi na atoke damu, ina change kuwa domestic war, ina domestic case inakuwa nini? Criminal case, kwa sababu ni assault. Kama wewe mwenyewe umeshika mtu umemfinya na amekufa, hiyo imechange to be criminal. Hawa watu wote wanastahili kushtakiwa na murder, wanastahili kushtakiwa na murder. Sasa ile ambayo tunaongea namna hiyo, unaona kama sisi ni wabaya. Oh, sisi hawa watu wa mbunge wanakuwa na kelele, hawa watu ma activist, si human defender, civil rights, si story nyingi ambayo hata make sense. Bro, hii ni karne ambayo watu wanastahili kuelewa kwamba tumesoma katiba na tukaelewa kwa nini ambayo umesoma katiba. Why don't you respect others ili unaowa respected? Respect is two way traffic. Mwanangu, nataka tuelewane vizuri kwamba Kenya ni yetu na hatuhami. Nataka kuambia hivi, hakuna kupembelezana.
Hakuna na kama ni kuua, ni toke na mabunduki muua watu wote, kwa sababu kusema ukweli tutasema tu. Ukweli tutasema tu. Hatuwezi, huwezi kuniambia ati oh, tumeua hiyo Jaluo, wachane na hiyo Jaluo. Saa hii is not about Luo, it's not about Kamba, it's not about Warrior, we are about Kenyan. Kama umeua kijana, we are fighting you. Wacha nikwambie, hata askari mpaka ule iko boda, ndugu yangu, tuko na wewe hapa kwa hapa, hatuachani, hatuachani. Bebeni hiyo bunduki na muue wale ambao mtaua, lakini na nyinyi hatutaishi na nyinyi, ukweli. Kwa sababu kitu ya kwanza tumekuwa kurealize ni kwamba nyinyi hamjaisoma katiba, hamjaielewa ni nini. Tunaelewa kwamba president of this country, now the current president of this country, hakuwa anataka katiba. That's why tukisema yes alikuwa anasema no. Mimi nilikuwa hapa, si kama nilikuwa nje. Nilikuwa hapa. Alikuwa anasema tukisema yes, yeye alikuwa anasema no. Lakini nyinyi ina maana kwamba muelewi hiyo mambo. Kwa hivyo ndio sababu tunasema kwamba amini usiamini, hata tumeanzia maandamano. I'm a friend of Gen Z and I'm going to support Gen Z at nikufe, kama nikufa nikufe. Nikufe nao tukisaidiana to make sure kwamba wale watakayebaki, hata kama watabaki watu watatu, lakini wakaa na freedom, hata kaa na wamanteta kama nyinyi. Hiyo mambo ambayo kwa kama nyinyi nisumbua kila wakati huku kuletea mambo, na hii mambo ambayo mmefanya juzi, ambayo mnakuwa kutuma watu wanaenda kuja na magari wachome pale barabarani, ndio iwe na hiyo hiyo bado tunaiona. Si kwamba si wenyewe ni wajinga. Ukiangalia si kitu yetu, si kwamba ni mbaya. We are talking truth, na ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Hakuna anayepinga ukweli anapinga Mungu. Kwa hivyo uelewe kwamba that's why you are now the current president, Mungu amemnyima akili kwa sababu anataka kupinga ukweli. Why unapinga ukweli? Sema ukweli na ukweli uko free. Usikae ni kama wewe mwenyewe umekaa hapo permanent. Tumekupatia hapo kibarua temporary, kibarua ambaye ni lease contract ya 5 years. No matter uliingia na njia gani, lakini ilikuwa lease contract ya 5 years. Uelewe kwamba si mahali mnakaa permanent. Kwa hivyo kama wewe mwenyewe hutaki kutumikia watu wale ambao wamekupatia kibarua vile ambao wanataka shamba yao ilimwe, basi toka. Hakuna mambo mengi, tunasumbua nini? Na kama hutaki tuzungumze mambo yako, toka hapo. Kwani unakaa hapo? Kwani unataka kukaa kwa nguvu? Hii Kenya ni yetu. Hauwezi kuniambia huo kijana na tunyamaze. Na si moja. Wakati ile ambayo kijana ameua, mkubeba mwingine mkaleta hapo Kamukunji, Mkisii, Muhindi. Mmeua moja. Kwani mlikuwa shida, mko na shida gani na watu wa Nyanza? Na hiyo wakati hiyo shida mkumbuka mlikuwa mmepeleka Ukambani, Machakos. Mkapeleka vijana Machakos tukaenda kusika huko kadhaa. Hapo hapo tu mmepeleka wengine Kikuyuni. Sasa kazi itakuwa ni hiyo. Alafu nataka tuwe respect. Uta respect hii mandara. Tabia zenu asiruhusu muheshimike. Kwa hivyo tafadhali, either mambo ni mawili, mubadilike ama mtoke. Mambo mangapi? Na hatuna mambo mengi. Kama ni kuhusu mambo ya Kasongo, kaa hapo nikwambie ukweli. Hata hii mnasema one term imekuwa mrefu sana. Mimi ningependa kama ingekuwa ni kupeleka kwangu hiyo half time, kwa sababu hata hiyo ni mingi sana. Nashindwa mkisema one term mpaka 2027, hiyo miaka 2 itaishi tukiishi na mtu ambaye sio jua la wala lamu. Hiyo mambo hapana. Ile kitu ambayo iliyoko nataka kuwatahadharisha muelewe kwamba bado mapambano. Na vijana wale ambaye mko kando, muelewe mstahili muingie ndani. Kwa wale ambao wanaguza, wanadanganywa kutoka hapo Nyanza, especially Luo Nyanza, nataka kuwaonya nyinyi vijana wadogo na mmenyanyaswa for so long time. Chukua hatua kama vijana wenzako, uweze kuungana na wenzako, mtafute change of the country. Wacha kuambiwa kwamba tuko katika bread based. Hiyo bread based, hiyo bread inapeangwa hata single toast. Unaambiwa tuko, Raila anakuambia niko katika bread based. Hii wanasema ndio bread. Na tunaelewa ni bread based. Bread based yeye anagawanya yeye na anaita ndugu yake na kijana ndugu yake na bibi yake na watoto wake wana share. Wewe Omondi unapeangwa nini? Kwani wewe huwezi kutumia akili? Huwezi kuona kwamba huyu mtu ni mnyanyasaji? Ni wale ambao tunasema bepari mweusi. Ni afadhali hata mbepari mweupe ambaye unaweza kumuona akiwa mbali kuliko mbepari mweusi. Kwa hivyo ni lazima tushirikiane pamoja, tusonge mpaka to make sure kwamba tume change the country. We are here to support you young men, you SJC, and we are going to support you 100%. Usio na wasiwasi, tuko na nyinyi hapa kwa hapa, tutawasaidia mpaka to make sure kwamba tumechange. Mimi on my side as a person, I'm ready to support Gen Z na ni make sure kwamba tumepata change, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kila mwaka all colleges of this country utafika more than 250,000 vijana na hakuna factory.
Hakuna ofisi ambayo inafanya kazi. Ukienda hizi maofisi nyingi zimefungwa. Yaani hizi maofisi zote ziko hapa hivi, karibu zote zimefungwa. Hebu nikuulize, hawa watoto wanasomea nini? Inakuwa ni kama hawa watoto wanasaidia mwalimu kuibia watoto, kuibia mzazi. Hiyo ni kuonyesha hiyo ni ujinga mambo leo. Tunataka change of the country. Kama vile watu wa nchi zingine wanapigania wanapata change, make sure kwamba unapata change. Mungu awabariki na aweze kuwapa hekima tuweze.
Labda kabla hujamaliza tu, tumeona kuwa DIG wa polisi Lagat alikuwa ndiye alifile complaint kuhusu Albert Ojwang, lakini tumeona kuwa OCS wa Central Talam ndiye ameweza kutiwa mbaroni kama prime suspect, na inasemekana kuwa ni kama serikali ama idara ya polisi inajaribu kuficha ukweli ama kujaribu kumprotect DIG, na kama hatatiwa mbaroni kulingana vile wananchi wa Kenya wanajaribu kupush kuwa aweze kutiwa mbaroni kama prime suspect, labda tu unaweza shauri haswa Gen Z wachukue hatua gani ama mko tayari kuchukua hatua gani kama huyu DIG hatazidi kuwa protected na government na hatatiwa mbaroni, kwa sababu yeye ndiye alikuwa the complainant wa kesi hii, na baada ya complaint tuweza kuona kuwa huyu kijana aliweza kushikwa na baada ya masaa machache aliweza kuuliwa. Labda mtazamo wako ni upi?
Mimi naelewa kwamba mimi leo nikiwa suspect ya mtu ambaye amekufa ama wizi, kupatikana kwamba vitu ambazo zilikuwa zimeibiwa zimeletwa mpaka kwangu, kabla hiyo siku ijaingia 24 hours nitakuwa niko ndani na sitaki kuwa ndani, ila polisi waniambie ni report katika polisi ama wanikujie. Kwa hivyo mimi, according to my understanding, according to the law of this country, of this land, inastahili kuwa kwamba yeye mwenyewe kitu ya kwanza anastahili kuwa kama ameshatoka hapo na awekwe ndani, si kwamba yeye ni yeye wa kwanza kuwa na mambo kama hayo. Wakati nani mtu anaitwa Nicholas Biwott, the late Nicholas Biwott, alipotajwa kwamba yeye amehusika na kifo cha nani cha Robert Ouko, immediately aliambiwa step aside na akawekwa ndani, na wengineo wengi ambaye wametajwa, kama wote ambaye ametajwa huwa anatolewa nje na anawekwa ndani. Peter Okondo alipotajwa pia the same na wengineo. Sasa kwa nini huyu aremain hapo? Unastahili kuwa sahihi kama itawezekana, na according to the laws of this land inastahili awe amesha step aside, kwa sababu sioni vile ambaye constable wa polisi ataenda kuambia Deputy Inspector General, "Leta mikono nikuweke pingu," kwa sababu anafuata order from above. Kwa hivyo ni chain of command. Akiwa yeye ni mkubwa kuliko hata akiwa ni major ama OCS, constable hawezi kumwambia leta mikono. Kwa hivyo the only way ambaye anaweza fanya, kwanza, kitu ya kwanza anastahili kuwa ameresign na awekwe ndani. Tuanzie mambo mengine akiwa wapi? Kwa sababu sasa kama wewe mwenyewe ndio ulikuwa na problem na huyu bwana, imekuwaje sasa kwamba amekufa? Sasa hiyo anastahili kuwa wapi? Ndani. That's the law. Na hakuna story nyingine. Kama government inamzuia, you as young men and the all citizen of this country nastahili kushikana pamoja tumtoe, kwa sababu ofisi ni yetu. Ofisi si yake. Ofisi ni yetu. Kama ofisi ni yangu na mimi sitaki ukae hapo. Kwa nini ukae hapo? Nataka kuwapatia mfano mzuri. Nchi ambayo inaitwa, hii nchi ambayo imetoka nani? Imetoka Diego Maradona inaitwaje?
Argentina.
Argentina. Polisi walianza ujinga namna hiyo ya serikali, walichoma mpaka parliament. Burkina Faso wakaleta ujinga namna hiyo. Kabla sasa wachana hii ambayo iko na Ibrahim Traore, wakati wa Thomas Sankara wakachoma mpaka parliament, kwa sababu kama hamtaki kutusikiliza, kwa sababu hii ile ambayo inasababishanga sisi mbunge la mwananchi tuseme nguvu mashinani, maana yake inakuanga nini? Sovereignty power of the country belongs to the people. Either tunaweza kuexercise direct or indirect. Indirect tunapatia MP aongee on behalf of us. Hapa Amos Mwago hapa Starehe aongee on behalf of us, na kama hataki kuongea, si tunaweza kujiongelelea. Ndio sababu unaona tukishikana kuelekea parliament, kwa sababu kama hujaongea naweza kujiongelelea, si kama mimi ni bure. Kwa hivyo anastahili kuwa ndani na hiyo mambo tuongee kiwa hapa. Asante.
Bana Salim Mganga, kabla umalize, Kulingana na maandamano yaliyofanyika 25th June last year 2024, koti iliweza kuamuru kuwa polisi yoyote ambaye anashughulikia raia, aidha ikuwe ni maandamano ama ikuwe ni kushika mtu, lazima ikuwe kwenye sare yako ya kawaida ya polisi. Nimesikia ukizungumzia hiyo swali sana. Naye kulingana na chapisho la rais jana, aliweza kusema kuwa polisi si lazima kuwe kwenye sare yake, bora yupo na kitambulisho yake ya polisi, anaweza kukushughulikia kama raia ukuwe kwenye out of the law. Kulingana na unaweza sema nini kama activist?
Mimi according to my understanding naelewa kwamba maana nia na madhumuni yetu ya kununulia nini maaskari uniform inakuwa nini, ili akiwa mbali unamwona, huwezi kumtofautisha na mkora. Hebu nikuulize saa hii mimi mwenyewe nikichukua AK47 na niende hapo River Road, niende print ID ya polisi, kwa sababu kuitoa hapo na kuprint kama hiyo si kazi ngumu, na hata kutengeneza crown kama hiyo yake si kazi ngumu. Nitengeneze ID kama hiyo, niende ni print pale na niweka hapo kwa mfuko na bebe AK47, utasema mimi ni askari? Sasa ikiwa kama president anaweza sema namna hiyo, ina maana basi watu wengi watakuwa maaskari. Kila mtu atachukua ID, atatengeneza ID kwa sababu watu wanajua printing. Niende ni download hiyo crown ya polisi, utumishi kwa wote, na niweke kwa kadi na niandike vile ambaye inakuanga imeandikwa exactly kama vile ambaye imeandikwa, na niandike jina yangu na nibebe bunduki, itakuwa aje? Sasa ile kitu ambayo iliyoko tofauti yangu na mimi na askari, kwa sababu ako na uniform, anawekwa namba hapa ambayo inaonyeshwa hiyo, kama uliandikwa 1987 ama iliandikwa 1997, inakuwa 90 97 stroke sijui nini nini stroke, ina mpaka matarehe mpaka na namba ile ambayo ulipata siku hiyo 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 namba yake inakuanga ikiandikwa hiyo. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo imeandikwa hiyo ni kuonyesha kwamba hao ni tofauti na sisi, na ndivyo anaambia kwamba hata akiwa na maandamano yake inakuanga silent, huwezi kuona akiandamana barabarani, yao inakuanga ni silent. Sasa kama itakuwa kama kila mtu atembee na afanye kazi namna hiyo, basi watakuwa maskani wengi bandia. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko according to the laws of this country, unastahili kutembea na uniform kama uko kazini. Kama uko kazini utoke. La sivyo, ikiwa hivyo basi kila mtu atajitolelea na tutapatana. Wowote ambaye atakayetembea tutaelewa kwamba ni mkora na tutamshughulikia. Alafu tena wataanza kusema oh, tumeanza kuwa maskari. Si kwamba kuwa maskari, ndio ndiposa nimesema hapo awali kwamba maaskari wa Kenya wote hao wanaita Kenya Police, Administration Police, nini nini, hao regular police, DCI, hiyo takataka yote mpaka GSU, hiyo shikashikini wote, ukishikanisha wote wanakuanga 120. Raja au Gen Z hawezi kosa more than 15 million. Wakisema basi wapambane, watawezana nao na wako na backup ya maex na millennial, wale ambaye wanaona mnaenda kinyume. Wacha niwaambie, kama mtu hataki story yako, unastahili uelewe kwamba ukae kando, kwa sababu hatuwezi kuwa kama tunashinda tukisumbuana for nothing. Kama utawala umemshinda Mheshimiwa Kasongo, aendelee na shughuli zake, atoke aende alime kuku zake. Hakuna mtu atamuuliza na hakuna mtu atakuja kumwambia ati wacha na mambo ya kuku. Hapana, ile kitu ambayo aliyoko ni kutumia ofisi kwa njia isiyofaa, na hii itamletea shida. Na kama sisi tumeshakataa, tumeshakataa. Hii mambo ambayo naona akijaribu ilikuwa inajaribiwa tena, that's 1980 90s na Moi, 80s na 90s na Moi. Na Moi tulimwambia mzee, bro, utaenda tu hata kama itakuwa namna gani. Akasema ukiinua vidole mbili upigwe moja risasi. Sasa hivi tunainuanga yote 10. Kwa hivyo sasa hatutawachana, tutasukumana tu na message imeshafika. Nikwambia ukweli, hata sasa hata akiondoa Nganga na aondoe mwingine, hakuna kitu ambaye ana make sense, kwa sababu kitu ya kwanza tumeshachoka na tumechoka na wewe kwa sababu ya tabia ambayo haifai. Why don't you follow the law ile ambayo tumeandika? Katiba tulikuwa naandika ya nini? Kama tumesema na uniform ya polisi ikaa namna hiyo mpaka rangi ikaa namna hiyo na kirauni iandikwe namna hiyo, ilikuwa ya nini? Usema ati mtu atembee bila. Kwa nini tunanunua? Kwa nini tununue uniform ya polisi alafu nao useme ati ibaki nyumbani? Ilikuwa na nyumbani ya nini? Kwani atavaa lini? Nia yake kuweka kama soja, watchman wanawekwa uniform, inajulikana huyu ni watchman wa mahali fulani. Kwa nini wasiambiwe tu kuja na kabuti yako ya nyumbani?
Saa ingine tuwe na heshima, saa ingine tuongee vitu ambavyo ina make sense. Si ni watu wazima, unaweza kujiaibisha kwa sababu ya matamshi yetu, sio namna. Kama huna kitu ya kuongea, wewe nyamaza, si lazima uongee. Hata kunyamaza ni uelewe, unastahili unyamaza kama huna kitu ya si uongee kila siku. Unaweza nyamaza, hata hiyo kunyamaza ni uelewe. Tumekaa na Kibaki hapo na alikuwa hata haongei mambo mengi. Kenyatta alikuwa anaongea once by year, twice by year, mara mbili tu mwaka mzima. Lakini wewe unataka kuongea kila siku, unaongea kila, kwani wewe ni kasuku? Mungu awabariki.
Thanks.